Mi naitwa Josephine, mi ni mfanyikazi wa hii shule. Saa kutoka jana ilikuwa around, niseme tu ni saa 8. Watoto walikuwa hapa, si wa hii shule, watoto wa nje tu walikuja kuchukua wenzao. Saa ni kama walikuwa wanacheza hapa nje, na kuna madam anafundisha watoto hapa. Mtoto wake anakujanga hapa by saa 9 kamili, ashafika hapa kwa gate. So huyu kijana anasema watoto wengine walikuwa wanaruka kwa hii gari. Hii gari yenye imesimamishwa hapa nje. Na ye pia akatoka huko akakuja, alikuwa amesimama tu karibu na hiyo gari. Sasa baba akatoka nje, kutoka nje akaanza kuchapana na wale walikuwa wakubwa, wengine walikimbia. Sasa huyu hakuwa anajua ni nini inaendelea, ndio akashika huyu mtoto akamchapa, akapiga kofi. Hata wamama walitoka huko juu, na wamama wenye walikuja kuchukua watoto pia walikuwa hapa nje. Sasa kuchukua nini, ndio akasahau, sijui ilikuwa aje, akachukua huyo mtoto alimpiga vibaya sana, akamrusha mpaka juu ya hiyo bodi ya hiyo gari.
Na hii gari ilikuja siku gani?
Mi hata sijui, juu mi ni mfanyikazi wa hii shule, mi naonanga tu imesimama tu hapa kila siku. Mtoto alirushwa mpaka huko kando, mkono ni kama imeteguka, alifura mwili jana.
Na mlichukua hatua gani?
Tulienda kwa chief kwanza na mamake, chief akasema mamake aende kwa polisi huko. Sasa mimi nikamwambia mamake acha mimi niende home juu saa ilikuwa mbaya. Na mtoto, nilikuwa na mtoto mdogo, mimi wangu pia anasoma ni mdogo.
Na mwenye hiyo gari anasemaje?
Alisema, kitu yenye alisema, nasikia alisema ataua. Akishaua mtoto wa watu, atarusha. Atarusha huku ndani. Na unajua sana anaweza rusha mtoto wa wenyewe juu hao wa shule watokangi nje mpaka mzazi akuje ndio mtoto atoke nje. Hatuwezi kubali. Juu hata madam mwenyewe hawezi kubali mtoto wa mtu akuje acheze hapa. Except tu ni huyo wa madam anakujanga anasimama hapa. Sasa ni venye sasa ni kama alikuwa anaona wenzake wako hapa wacheze kidogo. Lakini mi sioni hata kama walivunja kioo, hakuna. Hii gari inakuanga tu hivi kila siku.
Na hiyo gari inatumika ama?
Haitumiki, haitumiki, iko tu hivi kila siku.
Mhm.
Haitumiki, sijawahi ona hii gari ikitoka hapa.
Sawa.
Kwa majina naitwa Teacher Helen Auma. Mimi ni mfanyikazi wa hii shule Modemoreta Albacete Nursery School. Ilikuwa jana jioni saa 9:30 nilipokuwa nimetoka darasa kukuja kufungulia wazazi gate wapokee watoto wao. Ilikuwa mtoto wangu alikuwa amesimama ameegemea gari ingine imesimamishwa hapo kwa gate. Huwa anakujanga kila siku akitoka shule yake Koinange Primary School kukuja kuningojea ndiposa twende na yeye nyumbani. Alipokuja akaegemea hiyo gari hapo kwa gate, na watoto wengine pia walikuwa wanachezea juu. Mwenye gari alitokelezea katika chumba lake, akatokelezea kwa gate. Kufika watoto wengine walitoroka wote, naye alikuwa amebaki kama amesubaa na ameegemea gari, hakujua nini inaendelea. Ule mwenye gari alifika na akashika mtoto akachapa kofi mara ya tatu, akachapa hii side ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamgonga ngumi kwa kichwa tena ya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mara ya nne akachukua akashika mtoto na kidole chake hii kikubwa hii, akamsungusha kwa hewa, akamrusha mpaka mtoto akafly. Mtoto akafly juu ya gari. Mtoto alienda akaanguka vibaya kwa kichwa, akaumia. Shule akamwambia nenda kwenyu nisikuone hapa tena. Nilikimbia kwa hasira na uchungu mingi sana, nikashika mtoto kwa barabara nikarudi naye mpaka hapo kwa geti lake tena. Nikamuuliza, mbona umefanya hivi? Unafanya hivi juu we uko na pesa, unayo gari. Akaniambia hiyo gari sina hata hiyo pesa na gari yes ninayo, na naweza piga mtoto hata niue mpaka nirushe huko shule. Baada ya hiyo alitoroka, akatoka akachukua nguo lake ni kama ni over dust coat, akachukua akabeba na akatoka kaenda. Nami nilichukua mtoto nikaenda nayo kwa chief. Kufika kwa chief akaniambia hapana, hiyo kesi si yetu, enda katika police station uende ripoti ndiposa upate usaidizi. Hiyo jioni nilielekea mpaka kwa police station nikaripoti na nikapewa OB number. Walinielekeza kwa siku ya leo niende nitibu mtoto ndio nirudi huko baadaye.
Mama ya huyu mtoto.
Mm.